Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea. Kama wewe unatofautiana na yeye kwa maoni, sema yako. Sema yako. Si hiyo ndio demokrasia?
Baba, mtu akiniambia yeye ni mwanzilishi wa chama, ungeanzisha chama haje bila sisi ambao tulikuwa tunaimba huko kama kwa ground kama nyinyi ambao vile mnasema?
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Tofauti zinazidi kushuhudiwa ndani ya chama cha ODM. Kuna wanachama wa ODM ambao hawafurahishwi na katibu mkuu Mheshimiwa Edwin Sifuna ambaye amezidi kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza, ambaye anasema ya kwamba ni lazima William Samoei Ruto akuwe one term pale mwaka wa 2027. Edwin Sifuna amekataa kushiriki kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza kupitia kwa the broad based government. Na sasa kuna viongozi wa ODM ambao wamekuwa wakimkosoa kwa vile ambavyo yeye hataki kufanya kazi na broad based government. Na kwa upande mwingine nao viongozi wa ODM wameshikilia kauli ya kwamba wataendelea kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza, wako ndani ya broad based government mpaka mwaka wa 2027. Kuna tofauti kubwa ambazo zinaendelea kushuhudiwa sasa hivi mpaka wanachama wa ODM wenyewe wameanza kushirikiana na serikali ya Kenya Kwanza mpaka katibu mkuu wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna aweze kuondolewa. Kuna kipindi William Samoei Ruto mwenyewe alisema ya kwamba yeye ni mwanzilishi wa chama cha ODM na kwa hivyo anaweza kukaa chini na viongozi wengine wa ODM wamchukulie hatua na kumwadhibu Edwin Sifuna. Lakini watazamaji wangu, nimekuwa nikiwaelezea kwamba jambo lolote ambalo linazungumziwa na katibu mkuu wa chama cha ODM ambaye ni Sifuna, mjue ya kwamba huyo ni kama Raila Amolo Odinga. Na leo wakati walikuwa na mkutano kule Kakamega, watazamaji wangu, ambapo wanachama wa ODM walikuwa na mkutano, Raila Amolo Odinga amerudia tena na kusema ya kwamba Edwin Sifuna hakufanya makosa yote kwa kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu kila kiongozi ana uhuru wa kutoa maoni yake kuhusiana na uongozi ambao uliopo, hata kama anaukosoa uongozi. Sio heti kwa sababu sasa hivi ODM iko ndani ya serikali ya Kenya Kwanza waendelee kunyamazishwa, waendelee kuwa kimya, wasikosoe serikali ya broad based government. Raila Amolo Odinga amesema ya kwamba yeye anamsupport Edwin Sifuna, na jambo lolote ambalo linazungumzwa na Edwin Sifuna ni kama limezungumzwa na chama cha ODM. Kwa hivyo wale viongozi ambao wanadhani ya kwamba itakuwa ni rahisi kuondolewa kwa Edwin Sifuna, basi haitakuwa ni rahisi, kwa sababu Raila Amolo Odinga tayari amesimama pamoja na Edwin Sifuna na kusema ya kwamba yeye alitoa maoni yake vile ambavyo uongozi utakuwa pale mwaka wa 2027 kama William Samoei Ruto atakuwa one term. Na pia Edwin Sifuna mwenyewe, watazamaji wangu, akizungumza siku ya leo amesema ya kwamba kama kuna mtu ambaye ako na kauli tofauti aende akafanyiwe interview kama tu vile yeye alifanyiwa interview, waache kumwambia kwamba ajiuzulu. Wewe ambao unasema ajiuzulu, mbona usiende kule kwenye TV station uitishe interview na uzungumze hayo maneno, Wakenya wote wasikie, kama tu vile ambavyo yeye Edwin Sifuna alizungumza hadharani na kusema kwamba agenda number 1 2027 ni kuhakikisha William Samoei Ruto ameenda nyumbani. Unajua hawa wanachama wa ODM, watazamaji wangu, wao hawataki kuonekana ni kana kwamba watakuwa wasaliti, kwa sababu dalili zimeanza kuonekana. Ukiona Raila Amolo Odinga ana support matamshi ya Edwin Sifuna, hiyo ni dalili kabisa ya kwamba 2027 ODM haitakuwa ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, na hilo jambo linaendelea kuwapatia viongozi wa UDA wasiwasi, kwa sababu tegemeo lao kubwa inaonekana ni kwenye upande wa ODM, na wanataka ODM isupport UDA ili irudi tena kwenye uongozi pale mwaka wa 2027 ama kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. Lakini hilo ni jambo ambalo watazamaji wangu halitaweza kufanyika kwa urahisi. Nataka niwapatie fursa watazamaji wangu muweze kumsikiza Raila Amolo Odinga pamoja na katibu mkuu wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna wakizungumza siku ya leo wakiwa kule Kakamega ambako kulikuwa na wanachama wengi wa ODM kutoka kule Western Kenya. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea video, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea. Ako na haki ya kuongea. Kama wewe unatofautiana na yeye kwa maoni, sema yako.
Sema yako. Si hiyo ndio demokrasia? Mimi sijasema ati mimi usiongee kwa chama namna hii. Sema hata kama unaona baba anafanya makosa, sema. Mniambie mimi wewe sasa naona wewe umezeeka, rudi nyumbani. Wanasema baba rudi Bondo. Nasema kama unasema nataka rudi Bondo, wananchi watasema. Wanachama wa ODM akisema baba amechoka, basi. Lakini mpaka tudumishe demokrasia ndani ya chama chetu. Sasa sisi kama chama tuna maviungo vya chama ambayo wanaongea. Kama mambo hii, kama Sifuna anaongea, mimi siwezi kujibu yeye kwa gazeti. Na ngoja tuende naye kwa mkutano ya ND, yani, tuko na inaitwa kwanza Central Committee, pili tuko na ingine inaitwa National Executive Committee. Tuko na viungo vya chama pale, tukienda tunakaa, kila mmoja anasema yake.
Ilipofika tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka huu, sisi wote tulienda pale KICC na baba pamoja na President William Samoei Ruto waliweka kidole katika agreement ambayo ilituingiza katika ile broad based government. Wacha niseme leo kama mwenyekiti wa kitaifa, hakuna siku hata moja tumetoka katika hiyo agreement, na hakuna siku hata moja baba ametuambia tutoke hapo. Kwa hivyo kama wewe unakuja kuzungumza na baba amesema tuko pamoja na President William Ruto na wewe unasema kinyume, basi wewe huzungumzi kwa niaba ya chama cha ODM. Na sisi hatuwezi enda mambo ya Wamunyoro, kwa sababu Wamunyoro alikuwa amesema amekea baba nini? Mtego. Alikuwa amesema amekea baba nini? Kora penjo ujo thurwa. Unu neno ng'atni, en nong'ise nomera, wuog e odu, owuok. Piele san, lonyri duk, yany meru gi wuoru, wang' odu. Chieng' moro achiel, jogi odhi adhi e bunge to speaker openjo ni will as many as are of that opinion say aye.
Na kufika mahali ambapo kiko. Chama ambacho kimechukua miaka 20 kufika mahali kiko, hiyo sio chama rahisi, sio chama ya kuchezea. Mimi nilikuwa baadhi ya wale wa vijana baba, mwaka wa 2005 mimi nilikuwa Gen Z. Mimi ndio nilikuwa wale vijana tulikuwa tunaimba yote yawezekana bila Moi 2002 pale Uhuru Park. Siku hizo huku unanijua baba. Kwa hivyo kuna watu wanatuambia, na unajua hii chama, wenye chama ni hawa ambao wameketi upande huu, sio viongozi ambao tumeketi hapa. Baba, mtu akiniambia yeye ni mwanzilishi wa chama, ungeanzisha chama haje bila sisi ambao tulikuwa tunaimba huko kama kwa ground kama nyinyi ambao vile mnasema. Kwa hivyo ninaweza kuwa mimi sikukuwa kiongozi wa ODM mwaka wa 2005, lakini na mimi ni mwanzilishi wa chama cha ODM. Baba, maisha yangu yote ni
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujisikizia wenyewe kutoka kwa kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na pia kutoka kwa katibu mkuu wa chama cha ODM, ni kweli pale mwaka wa 2027 mambo yatakuwa ni tofauti sana. Hii broad based government haiwezi ikafaulu kwa mwaka mwingine ama kwa muhula mwingine wa pili. ODM tu imejishikilia hapa ndani ya hii serikali ili waendelee kutimiza ahadi zao mpaka mwaka wa 2027. Lakini baada ya pale, kama tu vile ambavyo Edwin Sifuna alisema, mambo yatakuwa ajenda namba 1 kuhakikisha William Samoei Ruto ameenda nyumbani. Lakini yeye kwa kujitokeza hadharani na kupinga mambo ya William Samoei Ruto ni jambo ambalo watazamaji wangu linazidi kuwafanya viongozi wa ODM na wengine wa UDA waishinikize UDA na ODM ama viongozi wa UDA na ODM wamuondoe huyu katibu mkuu wa chama cha ODM. Lakini ni jambo ambalo haliwezekani kwa sababu yeye ndio msemaji wa ODM na hivyo ndio inastahili kukua watazamaji wangu. Haitakikani msemaji wa chama ambaye ni muoga, ambaye ananyamazia mambo ambayo yanafanyika, ambaye anakubaliana na kila kitu. Tunataka kiongozi ambaye anasimama na wananchi, anapinga mambo mabaya. Na tunamjua Raila Amolo Odinga, watazamaji wangu, yeye hakuna siku ambayo atakubali mambo kama haya, hata kama ako ndani ya broad based government, lakini hata yeye amekuwa akikataa extrajudicial killings, police brutality, abductions, shoot to kill orders. Kuna vile ambavyo unaniambia mtazamaji wangu, kama kinara wa ODM mwenyewe Raila Amolo Odinga anapinga mambo kama hayo, itakuwaje katibu mkuu aukubaliane nayo? Kwa hivyo Ukisikia Edwin Sifuna amezungumza, huyo ni kama ODM, na hivyo ndio msimamo ulivyo kwa sasa hivi. Kwa hivyo ni kwa wale ambao walikuwa wanataka ODM iweze kumwondoa Edwin Sifuna, hakuna jambo lingine linaweza kufanywa bila uamuzi wa Raila Amolo Odinga, baba mwenye chama cha kisiasa cha ODM. Watazamaji, nakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na vile ambavyo mnaona kuna hizi tofauti ambazo zimeanza kushuhudiwa ndani ya ODM. Je, unaona kuna uwezekano ambapo ODM inaweza amua kumuondoa Edwin Sifuna katika ile nafasi yake ya Secretary General? Hebu niachie maoni yako mtazamaji hapo kwenye eneo la comment section. Na kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha wewe kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiane bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.